Pia kuna place yake anauza sahii, anauza manguo ya mademu, ladies lakini officials.
Oh. Officials.
So yeye ndo anajipanga na hiyo polepole, na pia niko huku kwingine.
Mhm.
So vile nilikuja kujipanga panga hiyo capital haikuwa sana tu, na venye alikuwa anajiweka. Unajua kuna mtu mwenye unaona ako kwa line ya mnaweza mka vibe na mkafanya mambo mengine, but kuna mtu akikam ni customer ndio ama ni client ndio, lakini unaweza itafika mahali ujue tu mtu huyu ni labda na mipango yake mingine, but nilikuwa nikipitia hiyo emotional, nafikiria sana kumhusu mawazo, alafu na siwezi mwambia juu ni mtu naheshimu sana, ni wife yangu nampenda.
Mhm.
Sasa but ikabidi niwaambie tu leo mkam.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes.
Finally.
Asante. Asante sana kwa kutembelea siku ya leo. Nashukuru kwa kukuja, manake nimewatafuta sana. Nimekuwa nikijipanga panga, nikiona hizo SUZZY VIBES huko online. Hizo show zenyu zimekuwa zikinibamba, by the way pia mimi ni mtu wa familia. Nikakuwa ikini inspire sana, but nimekuwa nikijaribu kuwapigia simu kila mara nikitoka kazi, saa ingine nikienda asubuhi. But leo finally nimekuja, nasema asante. Nisikie uko nyumbani, hapa ni nyumbani sasa ndo naishi.
Karibu sana.
Na finally nimekupata juu nilikutext, nilikuwa nikupigia sija kupata. But ile text ulijibu ikakuwa poa, nikasema finally bas, sasa mmefika.
Wacha nikwambie kitu moja. Mi huambia mafans wangu. Ukinipigia simu mchana siwezi manage kuishika juu unaona sasa niko kazi, but jioni ukinipigia naweza shika.
Oh, uko kazi kweli. Ni kweli.
But I do advise them, text me. Unaona text? Sasa niko free, naingia online kidogo, nasoma, na reply. So unaona ni reply yako na nikwambia nitafika kwako.
Oh, ni kweli.
But we are here now.
Yes, asante sana.
Tumefurahia sana kukumeet and thank you so much for the love you people show me since day one.
Aha. Yes.
Mmekuwa na mimi, hamjaichoka na SUZZY VIBES, si ndio?
Ni kweli, yeah.
Hebu tell them to subscribe to YouTube channel.
Yes, and then my fans mwende pale kwa SUZZY VIBES, msubscribe, mshare, mlike. Sababu unaona pia anafanya kazi nzuri, pia anasaidia familia mingi na ameweza leo kufika kwangu pia kama vile atafika kwako. So mwana time nzuri pia kwa watch video zake, maanake anafanya kazi safi sana. Asante sana.
Asante sana.
Okay, thank you.
So, Bwana Gideon, and I saw your text and nikasema I don't know if it's emergency, but nilisema wacha kwanza nishughulikie kesi yako, but before that ningetaka kujua you and your wife mlimeet aje?
Yes. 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 Oh, me and my wife, hata sasa kwa kazi. But tulimeet maybe miaka ya nyuma kidogo, nilikuwa nafanya kazi ya butchery juu nilikuwa na butcher. Kipindi hiyo nilikuwa nafanya peke yangu na mtu mmoja kazi tu, ndio tulikuwa naanza anza. Ikakuwa alikuwa ameandikwa mahali kazi pia hata yeye. So ni hizi kazi za nyumba.
Oh. Oh, walikuwa wanafanya kazi ya nyumba.
So alikuwa na keep akikuja kama customer tu, anakuja mara moja kwa wiki, sababu saa ingine anaenda kwa butcher ingine. But ikafika mahali alipokuja tukaanza kucreate hiyo kama sasa ni client kabisa. Sometimes anafika namhudumia, kama hata siku nimetoka kidogo, mwenye atapata tu atamuzia aseme salimia fulani.
Oh.
Tukakuwa na hiyo kujuana juana, baadaye nikajua pia kama wanaume hatuwezi don't go for looks, lazima kwanza uangalie.
Looks are deceiving. Ni nini uliona kwake?
Sasa
Hebu tuambie.
as in, hii tabia yake tu na venye alikuwa anajiweka. Unajua kuna mtu mwenye unaona ako kwa line ya mnaweza mka vibe na mkafanya mambo mengine, but kuna mtu akikam ni customer ndio ama ni client ndio, lakini unaweza itafika mahali ujue tu mtu huyu ni labda na mipango yake mingine. But vile alikuwa anakuja nilichukua some steps kumobserve, nikajua ni mtu mzuri, nikasema acha nifike kama mwanaume ni at least number, tukaanza kujuana kidogo kidogo, ndo maanake mpaka leo tumefika hapo, si unaona?
Hadi ukasema, "Huyu msichana acha nimlete tu kwa nyumbani kwangu," si ndio?
Ilibidi nimchukue kabisa.
It means pia alikuwa single na alikuwa ready to mingle.
Alikuwa single lakini sikuwa najua.
Hiyo time ya courtship alikuwa msichana mgumu ama?
Alikuwa mgumu mgumu, but sometimes unajua pia watu ule maisha yanaenda yakibadilika na wanajua akikuja kazi, yani akikuja nimhudumie, kuna venye alikuwa ameanza kuwa na ile interest ambayo pia mimi nilikuwa naye sikuwa imuonesha.
Ah, okay.
But ile kumjua kidogo nikajua kumbe ni mtu mzuri, na pia mimi nikachukua hiyo kama advantage kufasisha vitu.
Ndio maana mko hapa leo. Miaka ngapi sasa since you 5 years?
Ndio maana tukawa sasa miaka 5. Yeah, miaka 5 sasa hivi.
Uongo.
Ukweli. 5 years, hata kuna mtoto wako na 4 years. Imagine.
Kwani kwa kina ndoa siku hizi kumekuwa kuzuri aje?
Ni kujipanga tu.
Ama ni sisi hatukuwa na nyota?
Labda.
Hizi kumekuwa kuzuri hivi.
Ah, si
Watu wenye napatana nao naona tu wako na furaha tu, hawakai watu wa kwenye. Unajua kitambo watu wa ndoa, na kuna vile unakaa ukiona ule unaona huko kwa kina ndoa ni
Kwa kina ndoa kulikuwa kusaa, kulikuwa kubaya.
Hebu acha na hiyo story. So siku hizi ni kuzuri. Juu naona vile una glow, vile una smile, it means you are happy.
Siku hizi yes, tunaendelea, sio mbaya, tunashukuru by the way, but pole pole.
Si ndio? What is the secret? Maybe hiyo secret ndio sikuwa nimepia kidogo.
Ni kuwa na trust na belief na pia kumwachia mtu free time yani, na ajipange hata yeye na pia akuwe arelax kwa akili yake kwamba penye yuko she's in a safe place, anaweza akajifanyia vitu peke yake, kumpa nafasi pia.
Wow.
Ukimpa chance anajicheza kama yeye, baadaye mkifika kwa nyumba umetoa hii, umetoa hii, then kenye mmepata mnasaidiana kabisa.
Okay. Mnasaidiana.
Ndio.
Okay. Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Juliet.
Juliet. So naweza kuita Baba Juliet.
Yes. Yes, anaitwa Juliet.
Baba Juliet, nimesikia mtoto ako 4 years. When are you planning kuleta
Ako 4 years. Kama
another sibling?
sahi kwa imekaa kama soon, soon, maybe soon, yes, soon, but mpaka tupange.
Soon. Wamebaki wangapi sasa?
Tuseme kwa hiyo uchumi ya sahii, hii maisha hapa kwetu, maybe tuseme 3 to 4 hapo ndikuwa nimeenda sana.
Na hii uchumi bado yenyewe uchumi yenyewe, acha nikwambie sasa mahali Kenya iko, sema ni mimi nimesota, si kila mtu.
Juu mimi nataka Mungu anisaidie nipate vijana wawili. Check. Oh, kweli, but
Juu kama unalia ati na hii uchumi nataka wanne, wow.
kwangu nilikuwa nataka nipate vijana wawili na wasichana wawili.
4. Wasichana wawili.
Ikienda sana hata vijana wawili na msichana mmoja iko sawa.
Wow, but gender tunasemanga ni mambo ya Mungu, si ndio? Bora mtoto ako healthy.
Mambo ya Mungu. Wenye tapata tu, bora tunipata watoto watatu ama wanne itakuwa iko sawa.
You are good to go.
Yes.
Okay, this 5 years mmekuwa pamoja, kuna challenges zozote mmekuwa mkipitia you and your wife, ama imekuwa it's a smooth path, nyinyi hakuna, unaona vile social media inakuanga ni sisi hata hatukosanangi, tunakuanga tuko tu poa kila time.
Yes, tofauti challenge imekuwa hapo ni kwamba unajua biashara sio rahisi. Mpaka kwanza mpaka najua sasa nilimfungulia biashara yake, anauza official sahii, kuna place yake.
Oh, umefungulia biashara?
Pia kuna place yake anauza sahii, anauza manguo ya mademu ladies, lakini officials.
Oh. Officials.
So yeye ndo anajipanga na hiyo polepole, na pia niko huko kwingine. So vile nilikuja kujipanga panga hiyo capital haikuwa sana. So sometimes we have to borrow from maybe friends, but hiyo ilikuwa the main issue. Main issue ilikuwa ni ile kuanza biashara, nilikuwa nataka pesa mingi. So inabidi saa ingine unaenda kuchukua loans na risk. Unajua biashara saa ingine unaweza risk, biashara una risk inapotea, sometimes unapata. So nilienda nika risk kwa hao watu wa loans wakanisaidia, ndo nikaanza biashara yangu. Ilikuwa ni ngumu. Juu unapata saa ingine unapata una profit inakuwa ndogo, but sometimes unapata ina raise kidogo. Nikajipanga panga tu nikilipalipa mpaka sasa naona tuko hapa.
Kweli.
Nimemfungulia kazi na pia ingine ndo vizuri. Hata sahii kuna watu, hata kama niko nyumbani, kuna watu wanaendelea huko, ni at least na sahii na manage tu juu kuna vijana wa kazi.
Okay, so umesema challenge yenye imekuwa mkiface the biggest it's capital pekee.
Ilikuwa ni capital tu hiyo, pesa pesa pesa, mambo ya pesa.
So in short pesa.
In short pesa ilikuwa kidogo, ilikuwa inapiga chenga.
But hii mambo ingine ni tik tik tik.
Iko, lakini najua hiyo sio muhimu kama ile. Unajua ile ndio inafanya hii mambo ingine ikuwe sawa. Juu wakati unajua kama una pesa, at least unaweza uka maneuver vitu zingine.
Kweli. Okay. So sahi I wanna give you an opportunity you tell.
Yes.
Siku hizi vijana wanaogopa kwa kina ndoa sana. Sijui kwa nini, wasichana nao hawataki kuolewa, sijui nini. Advice that young. Mwambie kwa kina ndoa ni kuzuri. Si unaona wewe vile uko na furaha, eh?
Kweli, eh.
Hujainama, uko strong.
Unainama, sometimes unainama by the way.
Uongo.
Unainama kweli. Unainama lakini tuseme tu ni favor ya Mungu tu. Unainama ukijua kesho utapata. Juu lazima uiname, hiyo lazima. Kuna challenges ziko, lazima utainama tu.
Lazima utainama tu. Hebu tell them waoe.
But majamaa mazee mkiwa pale nje kama maladies, mnaweza mkaoa tu.
Waache kunini.
Mkaoa mkakuwa kama mimi. Juu hii life sio rahisi na hutajipanga milele. So unafaa kuwe na mtu. Unafaa uwe na mtu mwenye anaweza kusikiza, mkashare ideas na mkapata kuanza life na mkasukuma pamoja.
Okay. Okay.
Mtu usikate tamaa juu eti baba life haijakuwa fiti. Unaweza anza tu penye uko. Anza na ile moja uko nayo, Mungu ataleta nyingine.
Penye uko nacho you start, si ndio? Si mambo ya kungojea hizo big dreams utazeeka.
Utangoja utazeeka, miaka inaenda, watu wanaanza kulea familia zao, una.
Kwani miaka ni ngapi? Sinasikianga tu ukiwa 40 unaweza pata mtu.
Ah, uongo sana alikwambia.
Usiniambie hivyo.
Sasa utakuwa utapata mtu enjoy na nini?
Ah, usiniue roho bana. Kwani kuna there is a certain age ukifika unasema we sasa we kaa tu hivyo.
Unafaa muenjoy.
Huwezi pata mtu.
Ah, iko ndio, lakini sasa lazima kwanza ujipange mapema.
Ah, tunasema goja kuna wengine wetu maybe ya kwanza ilikataa, miaka inasonga, unataka kusema tuwezi pata mtu?
Just ukiwa 40 tuongee. Sikiza. Utapata lakini utakuwa umeenjoy.
Wewe miaka itakuwa imeliwa na zige.
Itakuwa imeliwa na nzige. But utaenjoy life.
Wewe utaenjoy.
Inafaa ujipange mapema ndio. Kama kijana
Mapema kama ya miaka ngapi hivi?
Sema hata kitambo ufike 30 nafaa uwe kama kwa ladies 25, 27 hapo umeshapata mtu sasa hapo uko sawa.
Na vijana?
Vijana mkishafika hata 30, 30, 32, 31 hapo at least mwejipange umeshakuwa na wife. Ina make sense.
Mshakuwa na familia.
Yeah. Usiache miaka iende sana juu hautakuwa na nguvu ya kulea watoto. Unaelewa? Hautakuwa na ile nguvu ya kuwapigania, unaelewa? Kweli.
Imenivunja moyo lakini ni sawa tu.
Sio kuvunja.
Nimesikia the more miaka inasonga the more kwa kina ndoa si kuzuri vile, but it's okay.
Yeah. Kweli.
So as we speak now, umesema your wife ako kazini na the big issue ilikuwa ni ulikuwa umeniambia you are suspecting your wife might, you don't have a proof but you are suspecting ni kama kuna vile.
Yes. Nako kazini. Kweli. Kuna kitu imekuwa kinisumbua kichwa sana. Najua sio mtu wa kufuatilia vitu. Kama mahali nimetoka huku kwetu, nafuatilia kuhusu wanawake sana. Juu the main reason ni kulea familia, but recently nimekuwa nimeona some changes. Utasemaga red flags. Unaweza umeona kadha kadha.
Red flags gani hizo? Na vile siku hizi red flag ni favorite color.
Ni normal lakini kwa favorite color, lakini sija kwangu inanisumbua juu yenyewe mawazo inakuwa mingi kwa akili. Siwezi hata focus na vitu zingine za maana. Nikasema acha leo ninaonanga by the way. Niwaite, nijaribu tu nione vile kutakuwa maybe naweza nitoe hiyo hofu tu hii kitu initoke.
Ikutoke.
Initoke kabisa juu nimekuwa nikipitia hiyo emotional. Nafikiria sana kumhusu mawazo, alafu na siwezi mwambia juu ni mtu naheshimu sana, ni wife yangu nampenda. Sasa but ikabidi niwaambie tu leo mkam. Tujaribu hii kitu nione nimalize.
Okay. Nini hicho chenye unataka kujua juu ulisema huwezi fanya ukiwa peke yako, you need if you can assist somewhere ndio ukaturequest tukuje.
Yes.
Nini hicho nini inakuwa ikihappen kwa hii?
Hata sijai muuliza, imagine. Ni kuhusu mambo wanasemanga hii kucheat, nasikia hii kucheat watu unaona mtu ndio mko wawili lakini unapata kuna mmoja tu anajificha huko nyuma nyuma tu labda. Sijamuelewa vizuri but nilikuwa nataka kujua tu niwe clear na yeye.
Ni sense gani hizo zenye umekuwa ukiona ndio useme it's maybe she might be cheating on you?
Yeah. Sometimes phone calls, long phone calls, msichana anapiga peke yake peke yake tu usiku anatoka nje hapa. Na pale anapiga simu inaenda sana na pia kuna siku hiyo ndio ilinifanya niweze hata kuwafuata nyinyi. Nilienda kwa kazi yake nikapata penye kazi nakuwa nilitoka kazi mapema siku juu stock ilikuwa imeisha, customer siku walikuwa wengi, nikasema nipitie at least nimsaidie tuende nyumbani. But nilipata kazi imefungwa. Kazi ilikuwa imefungwa, ilikuwa ni mchana tu saa 10 10 hivi saa 11. Kazi ilikuwa imefungwa na hayuko. Nikampigia simu akaniambia ako kazini na hayuko kwa kazi. Kazi ilikuwa imefungwa kabisa, hata padlock zilikuwa zishafungwa na hakuna mtu. Akaniambia ako kazini. Nilisikia mbaya sana juu hayuko kazi na kazi imefungwa na ameniambia ako kazini yeye. Sasa mimi nikasema tu acha niende kwa keja nyumbani sababu sasa kama mtu ako kazini na anasema yuko na ni mtu mwenye unamwamini, si wacha tu niende ni isikuwe long story. Labda kuna mabeste zake huko ama sielewi.
Na vile ulifika huko nyumbani alikuwa huko ama?
Hata nyumbani hakuwa, imagine. Pa nilikuja nikajipanga hapa, kunywa kamaji, angalia simu yangu, nikaingia kidogo kuangalia angalia vitu online. Nikaji refresh kidogo hapa nyumbani pole pole.
Okay, so okay, after umefind out hayuko kwa shop, okay, baadaye ulikuja ukamuuliza alikuwa wapi ama ulinyamazia tu ama you didn't take any step?
Njua sasa yalikuja ile masaa kawaida tu juu saa ingine anafika mbele yake kazini nyumbani ama saa ingine anafika mbele yangu. So sijawahi kumuuliza juu ile time anaingia aliingia bado kwa nyumba tu. So alipoingia mimi nilimuongelesha kama kawaida tu. Juu aliingia kama kawaida, hakuna kitu ilikuwa imechange. But ndani ya akili yangu nilikuwa najua hakuwa kazini. But sikumuuliza.
Hukumuuliza, wewe ulinyamaza tu ukasema
Sikumuuliza, nilinyamaza tu. Nilinyamaza tu nikasema maybe day one nikipata chance nitawaita juu nyinyi ndio mnakuanga mnamalizanga hii maneno. Nikasema leo wacha niwaite sababu najua tutamaliza.
okay. So anajua uko nyumbani ama anajua uko kazini as we talk now?
Anajua leo niko nyumbani.
Oh, anajua leo uko nyumbani.
Leo niko nyumbani juu nimejipa leo ka off juu watu huko wanafanya kazi, kazi inaendelea. Nikasema leo juu kwa wiki mara moja sio mbaya kukaa na familia. Nataka kama kwa kazi, najua atatoka mapema na tutafun pamoja tu leo.
Okay.
Na pia mtoto leo watu wamefunga shule. So tutakuwa pamoja tu kama familia.
Okay, sahii tukiongea Juliet ako wapi juu shule?
Yeye atakuwa anacheza na wengine huko nje.
Oh, anacheza nje.
Najua bado ni mtoto. So na pia na fun na wenzake.
Yeye ni mtoto sahii. Na interact na wao. Okay, so you are kwa kazini. Juu hiyo ndo kitu yenye ilikuwa imetuleta hapa. At least tunataka kujua ukweli, si ndio?
Kweli hata pia mimi unajua ni mbaya kumshuku mtu.
Kumshuku mtu.
Okay, what if hiyo kushuku yote imekuwa maybe ni si ukweli ama ni ukweli? What if the girl comes here tupate hizo vitu zote ulikuwa maybe unamjudge?
Amani.
Huwezi kaa na amani.
Na ukianza kuhisi, mwanaume wakati anaanza kuhisi hiki kitu, anaonga very right. Ni ngumu sana umisi. Ni ngumu. Na kama hata kuna kitu hajafanyika, kuna kitu ilikuwa inafanyika.
Okay.
Ndio maana yake sasa tunajaribu, unajua walisemanga dalili ya mvua ni mawingu.
Ni mawingu.
Tunajaribu sasa nimalize mapema juu napenda familia yangu isiende mbali, iishe.
Okay. Sawa basi, ile kitu tu ningekuomba, if you can try and call her.
Yes.
Akuje tumalize ile kitu ilikuwa imetuleta, tena tusikae sana. Niliona kwa comment section mnaniambia sasa unaongeanga mingi.
Yeah.
This time jaribu kuminimize kuongea, ile kazi umeitiwa fanya.
Kweli.
So mpigie.
Acha ni
Person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile
Kwa mteja?
Yeah, kwa mteja sasa utafanyaje?
subscriber.
Kwa mteja si mpigie tena na namba ingine.
Ama huku kwenye kuna shida ya network.
The person you have called is not
Imagine hata
We will when the mobile subscriber.
kama shida ya network. Si labda simu iko kwa moto, ama tutafanyaje? Simu labda iko kwa moto.
Simu inasema kwa mteja?
Nasikia. Imeingia. Imeingia, simu imeingia. Acha nimcall. Hello mama. Sasa mama.
Yes. Eh?
Uko kazini?
Niko kazini.
Ah, si unaweza fika kwa keja kidogo.
Okay, wacha nikam.
Sawa.
Haya.
Sawa, sawa. Nasikia amepokea. Labda alikuwa kwa moto.
Oh.
Anakaa makini sahi.
Sawa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love